Kuna watu wanadhani mafanikio yanakuja kama tone la mvua, yaani kiurahisi unayapokea tu, lakini si kweli. Leo Bongo Star Media tunakuletea simulizi ya kijana mmoja kutokea Mtwara aliyepambana na maisha usiku na mchana, akalazimika kulala kwenye studio, akavumilia dharau na kukataliwa, lakini leo anaitwa CEO wa Konde Gang. Karibu kwenye maisha ya Harmonize. Kama unampenda Harmonize, basi weka emoji ya tembo hapo chini katika box la comment. Harmonize alizaliwa tarehe 15 Machi ya mwaka 1990 kule mjini Mtwara mkoani kusini mwa Tanzania. Jina lake halisi ni Rajab Abdul Kahali. Familia yao ilikuwa ya kawaida sana, wala si familia ya kishua huko. Mtaani kwake alikuwa anajulikana kwa jina la Konde Boy, jina lililobeba historia ya mababu zake waliokuwa wanatumia konde kuonyesha ukakamavu, na yeye akaamini atapigana kwa konde la kipaji chake. Hali ya maisha ilikuwa ngumu sana, kula ilikuwa ni mara moja, kulala bila tumbo kushiba ni kawaida, na kuvaa viatu vilivyochanika, hiyo ilikuwa sio shida zake, ilikuwa mbona ni kawaida sana. Lakini ndani ya moyo wake alikuwa na ndoto kubwa ya kuwa msanii wa kimataifa. Alikuwa anapenda sana kucheza mpira, lakini baadaye ndoto yake ikahamia katika muziki. Alikuwa anapenda sana muziki wa Bongo Flava, akihusuru wasanii kama vile Mr Nice, Kiuchila na baadaye Diamond Platnumz. Akiwa kijana mdogo, Harmonize aliamua kuacha kila kitu alichokuwa nacho, familia, marafiki na hata usalama wake, na kupanda basi hadi Dar es Salaam kutafuta ndoto yake ya kuwa msanii. Lakini Dar si sehemu ya masiara bana. Alipofika alikuta maisha mengine kabisa. Hakukuwa na kazi wala watu wa kumshika mkono. Aliishia kuishi kwenye studio ndogo ya mtaa inayoitwa Deo Studio, akiwa analala kwenye sakafu ya simenti na wakati mwingine analala njaa. Harmonize alitembea studio kibao akijitambulisha, akiimba mistari yake kwa sauti ya matumaini, lakini wengi walimcheka, wengine walimfukuza kabisa. Alitumiwa kama boya wa kusafisha studio, lakini bado hakuacha kuandika na kuimba. Mwaka 2015 wakati wa audition za Wasafi Classic Baby, yani WCB, Harmonize alihudhuria akiwa na matumaini ya mwisho. Aliimba kwa sauti ya kutoka moyoni, na hapo ndipo Diamond alipoona kitu tofauti ndani yake. Diamond alimchukua akamkaribisha Wasafi, na hapo safari yake ya kweli ikaanza. Mwaka huo huo alitoa ngoma yake ya kwanza chini ya WCB iliyoitwa Aiyola, ambayo ilitikisa anga la muziki wa Bongo Flava bana. Mafanikio yakaanza kumiminika kama mvua ya masika. Harmonize alitoa ngoma baada ya ngoma, alitoa ngoma ya Matatizo, akatoa ngoma ya Birthday, akatoa ngoma ya Show Me, akatoa ngoma ya Kwangwaru akiwa na Diamond Platnumz na zingine kibao zikazidi kumuvuzika. Majina ya wasanii waliokuwa wanampuza wakaanza kumtumia DM na redio zikaanza kumtafuta na zikawa zinacheza muziki wake. Lakini kama kawaida, maisha ya mafanikio huleta changamoto. Baada ya miaka michache ndani ya Wasafi, tofauti za kimawazo zilianza kuibuka kati ya Harmonize na uongozi wa Wasafi. Alijihisi amekuwa, alitaka kujitegemea, kuwa bosi na kuwa na uhuru wa kuendesha muziki wake mwenyewe. Hii haikuwa rahisi. Ili kutoka Wasafi, Harmonize alidaiwa zaidi ya milioni 500 kama fidia ya kuvunja mkataba. Aliuza magari yake ya thamani, aliuza mali zake yote ili ajikomboe. Lakini baada ya kutoka mwaka 2019 alitangaza rasmi kampuni yake mpya ya Konde Music Worldwide au inayojulikana kama Konde Gang. Hapa Harmonize akaonyesha uwezo wake wa uongozi, ubunifu na kutengeneza wasanii wapya kama Ibra, Country Wizzy pamoja na Cheed. Leo hii Harmonize si msanii wa mtaa tena, ameshafanya kolabo na mastaa wa nje kama vile Burna Boy, Yemi Alade, Sarkodie na Naira Marley. Ameshapiga shows Ulaya, Marekani na Afrika nzima. Nyimbo zake kama Never Give Up, Bedroom, Uno, Ameloa na Single Again zimeonyesha ukuaji wa sauti yake na ujumbe. Sasa sio msanii tu wa mapenzi, bali ni msanii wa maisha halisi.
Lakini zaidi ya yote, Harmonize amebaki kuwa mnyenyekevu, bado anajua alikotoka na anapenda kusema kama ulizaliwa maskini si kosa lako, lakini ukifa maskini hiyo ni juu yako. Harmonize ametufundisha kuwa njia ya mafanikio haiko straight. Kuna maumivu, kuna usaliti, kuna vikwazo, lakini kama huachi kupambana, mwisho utaiona nuru. Kama uliwahi kulala njaa ukaamka na ndoto, usikate tamaa. Kazi yako ni kupambana hadi watu waseme huyu mtu alistahili kupata hichi alichokipata. Na kama Bongo Star Media, kazi yetu ni kukuambia ukweli. Kuna maisha baada ya dharau, kuna mafanikio baada ya mateso. Kama simulizi hii imekubamba, basi gonga subscribe hapo chini haraka sana, kisha bonyeza alama ya kengele ili wiki ijayo tutamzindua Zuchu na kumtizama historia yake, ukoo wake, msanii wa wapi, hadi kuwa malkia wa Bongo Flava. Usikose. Hii ni Bongo Star Media, simulizi bila chenga, bila kunyeng'enya. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hii ni Bongo Star Media, usitoke. Hivi karibuni tutakuletea simulizi ya maisha ya Zuhura binti Sudi, si mwingine huyu ni Zuchu. Tunakupenda sana, siku njema iwe nawe. Bye bye.